Wa fi sahihi al-Bukhari aidan an Ikrima annahu qala ahlu as-sawadi yajtami'una fil Eid yusalluna rak'atayn kama yasna'u al-imam. Na hususan mwaka huu kutokana na janga hili la virusi vya corona hairuhusi kusali jamaa misikitini wala katika musalla. Kila mtu anasali nyumbani kwake na ahli zake na watoto wake. Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullahu ta'ala ameelezea sala hili la kusali nyumbani salatul Eidain, asema lina ikhtilaf. Pamoja na ikhtilaf, lakini maulama wa minhum Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala amefutu kwamba yajuzu kusali salatul Eidain nyumbani kukiwa na udhuru kama huu, yajuzu kuswali nyumbani. Kwa hiyo mtu amkusanye ahli yake na watoto wake, wavulana na wasichana, asali nao nyumbani. Na hapa ndipo inapoonesha umuhimu wa watu Waislamu kusoma dini, umuhimu wa Waislamu kusoma dini. Kwa sasa hivi mwaka huu hakuna salatul jamaa, salatul idaini ya jamaa hakuna, si msikitini wala si katika sahara hakuna. Kila mtu asali nyumbani kwake na familia yake, kila mtu asali nyumbani kwake na familia yake. Hapa ndipo itakuja wajibu wa mtu kusoma dini na kusoma Qur'ani. Sasa kama mtu hukusoma utaswalisha vipi? Kama mtu hukusoma, wewe una mke wako na watoto wako, wewe ndio imamu, wewe unatakiwa uwe imamu, utaswalisha vipi kama hujasoma? Ushaona sasa? Hapa ndio itakapoonesha uzembe wa baadhi ya Waislamu wanaume wasiosoma. Hapa ndio itabainika hapa. Sababu mwanamke hata kama amesoma hawezi kuwa ni imamu wako wewe mwanamume. Kwa hiyo aidha usalishe wewe, au kama una watoto wako wa kivulana umewasomesha madrasa, wao wataswalisha kama wewe huwezi. Kama wewe mwenyewe ni mbumbumbu mzungu wa reli, huwezi hata kuswalisha salatul Eidaini, haya basi mtoto wako kama umempeleka madrasa. Lakini kama umempeleka sekula pia hajui na yeye, itakuwa nyote sasa mko hivyo, mtaangaliana tu. Mtaangaliana, mpike sambusa nyinyi sasa, hamwezi hata kuswali sasa. Si afadhali muingie jikoni? Kwa hiyo hapa itajulikana umuhimu, wajibu wa Waislamu kusoma dini yao. Waislamu wasome dini yao. Hasa sasa hivi hakuna kukusanyana akaswali imamu mmoja, hakuna. Wala watu wasikusanye flati zao, yani jumba moja lile la flati 5 na 10, wakakusanyana wakaswali juu ya sathi wakamweka imamu mmoja, pia hairuhusiwi, kwa sababu jambo la mkusanyiko limekatazwa kutokana na nazila na janga hili la virusi vya korona, kuepukana maambukizi, ili kuepukana na maambukizi hayo. Kwa kila watu waswali, kila flati iswali, kila mtu na familia yake aswali katika flati yake. Hakuna kukusanyana wakienda wakaswali katika ukumbi mmoja au juu ya sathi, hairuhusiwi. Kwa kuanzia leo mtu ahifadhi Suratul A'la na Suratul Ghashia, kila mume ahifadhi hivyo, kwa sababu ataswalisha baada ya siku mbili tatu itakuwa ni wewe imamu. Kwa kuanzia leo jifundishe Salatul Eidain yaswaliwa vipi, takbira zake ni ngapi, ujifundishe na Suratul A'la uhifadhi na Suratul Ghashia uhifadhi, ili uswalishe familia yako.